Nataka shoga mzee Steve Nice mwenye kihara mpaka mkundu, mumlete haraka sana hapa. Sitaki mchezo. Amefika. Shoga mzee Steve Nice, kuja haraka sana hapa. Very important, very speed. Kuja hapa. Steve Nice. Sipendi watu wanafiki. Unajua uko hapa na sudo kuma mamako wewe. Steve Nice. Steve Nice wewe. We shoga mzee. Steve Nice. Guys, siwagi mchokozi, mnajua. But mambo yakivuka mipaka nikaona ni too much, nitakuja hapa. Steve Nice, usifanye nikakufuata. Nikakufuata mpaka hapo ulipo mwayo Seattle. Sio shida zangu. Mwanaume mnafiki. Steve umefika kuma mamako. Karibu kiti cha mbele hapa. Steve Nice, cheza unapochezaga. Kama ulishindwa kucheza na binadamu, cheza na kuma ya mama yako. Steve Nice, unanitafuta maneno. Unanitafuta maneno sana shoga mzee wewe. Mimi sio Joffrey. Cheza unapochezaga mwana Isaya, mtoka pabaya, mwana lana Wahed. Steve Nice, cheza unapochezaga wewe. Haramu mkubwa wewe. Takataka mbrukenge. Hauna hata aibu. Thank you Eni, thank you so much. Hauna hata aibu, malaya mkubwa. Mzee mzima ambaye hujitambui, hujiangalii mbele wala nyuma. Mimi nakukosea kitu gani mimi? Nimekosea kitu gani mimi kuniingilia hivi? Sasa majirani amkeni, kumekucha. Sasa wewe nakufuata Seattle, mimi hunijui. Na kupandia ungo, sipandi ndege, na kufuata moyo Seattle hiyo. Nitahakikisha umemea nywele. Guys, gusa watu wengine lakini usiguse watu ambao unisapoti hapa kwa platform yangu. Mara nitakukujia fully, nitakuja fully, hata kwa ndoto nitakunyonga. Steve Nice, kuja hapa juu. So umetuma request mwenyewe, kuja hapa juu. Tunajifanya mwenda wazimu. Mimi mwenyewe sijameza dawa leo. Kwanza haiwezekani nikuongeleshe ukiwa usiniongeleshe.
Bosskhan. Bosskhan. Si uni update ni nini nimedo first?
Steve Nice, wewe ni mnafiki mkubwa.
Okay, niambie nimedo nini?
Mwanaume una shapu kuliko Vera Sidika. Shoga mzee.
Hold on before when it suits but niambie.
Inakuwa subiri, subiri usiniongeleshe. Umenikuta live. Funga mdomo. Tafadhali.
But ni update nijue tunaongelea nini.
Tulia, niko update kitu gani unafanya mambo unayajua. Unafanya mambo kuvijua, nataka kuupdate. Unajizima data umelewa. Mute usikilize.
Okay, ni update before unitusi, yes, but uniambie ni nini nimedo.
Sikiliza.
Sawa, nasikiza.
Wewe unafunga safari. Guys, huyu Steve Nice alivyo wewe. Huyu Steve Nice the way alivyo guys. Si ndivyo yani mimi nimechanganikiwa na kaa zangu tu ghafla binvu. Simu kutoka international inaingia ghafla binvu. Steve Nice alienda club guys.
Yes.
Sikiliza kwa umakini, funga mdomo, usiongee mbele yangu au shuke. Takataka, shoga mzee, usilete uhanisi wako hapa. Sifiri mashoga. Silete upuuzi hata kidogo. Steve Nice anafunga safari akaenda club. Guys, anafika club, anakuta bwana Achebo pale ndani ya club. Saa ngapi huyu jamaa sasa kumchukua picha? Na baadaye anamfuata hapo alipo. Ule jamaa mimi naongea naye tunaheshimiana guys. Hiyo ni family guys, leo mnavyoona Chebo hapa na familia yake. Tunaongea hivi. Steve Nice kufika pale akaanza kumwongelesha baba wa watu huku kikimrekodi mwanaharamu. Eti unajua bibi yako?
Anamsapoti Mtanzania ambaye sio anaishi Ulaya wapi, jambazi mkubwa, anatumia pesa vibaya, sijui namna gani. Wewe kuna pesa yako ilitumika? Na kuuliza kumanina hii, kuna pesa yako ilitumika hapa? Mi mpaka naomba ruhusa, namwambia jamani, namwambia mke wako aje ni support. Issue ni muhimu. Wewe unaongea ujinga ukirekodi mwanaume wa wenyewe. Leo hii unakuja TikTok kama si ugombanishi kutaka kuvunja ndoa za watu. Eti bro, eti cheki kama nani mke wako uko sawa. Una akili kweli? Eti check guys, thank you Eni. Eti guys, eti cheki kama bibi yako uko sawa. Anamwaga pesa kuliko hata Bill Gates huko. Si namna gani? Steve Nice, kuna mtu ambaye anakuingilia kwenye maisha yako kuuliza namna unavyotupa pesa. Ulivyochukua pesa juzi ukapeleka nani Anabenta Maldives. Kuna mtu alikuuliza? Kuna mtu anakupangilia? Kwani uingia kwenye maisha ya watu malaya wewe? We shoga mzee, kwani uingia kwenye maisha ya wenyewe? Unataka kuharibu boma za wenyewe? Mpaka unakuja hapa na pombe zako umelewa, unaanza kuongea ujinga kwa internet.
Boscan, unajua sahi najua za umewaka.
Steve Nice, please, usilete.
Okay, but nataka unisikize first of all. Mimi yes, okay, nipatie 30 seconds.
Nikusikilize nini? Tulia nimalize kuongea, nikusikilize. Tulia nimalize, tulia nimalize.
Usinisikize. But nataka unisikize ndio ni kitu nasema zote ni uongo.
Tulia nimalize, tulia nimalize. Tulia nimalize, sijamaliza.
Hiyo ni uongo Boscan. Hiyo ni uongo kitu nasema.
Utatulia nimalize. Eti unajua huyu bibi yako ako level 41. Nenda Google mpaka unamshauri baba wa wenyewe yuko hapo. Mimi unamwambia eti umcreate sudo aje afuatilie namna bibi yake anavyogift. Eti ubaya ana gift mtu mmoja huyo Mtanzania. Steve Nice, una roho mbaya sana. Hujawahi hata kunipenda najua. Tangu niingie TikTok, you always una vituko. I remember. Unajua nachokizungumzia. Unajua nachokizungumzia Steve Nice. Una roho mbaya, unacheka na mimi machoni, lakini rohoni una roho mbaya sana Steve Nice. Sio vizuri hata kidogo. Sio vizuri hata kidogo. Hata ulete namna gani. Mimi nimetoka kupigiwa simu na nimeongea na muhusika mwenyewe. Na Uchebe mwenyewe haelewi mpaka nashangaa ni mambo gani yanaendelea hapa. Ni mambo gani yanaendelea hapa? Chukua mic unieleze. Tunaulizana nini mimi na wewe?
Sawa, first okay, dakika moja Boscan. Najua umewaka moto vibaya sana, sawa. So mimi sitaki kushout na yes, unaweza nitusi anything you can, unaweza nitusi, mimi sitakutusi back. So first of all, Boscan, okay.
Usiplay card victim, usijifanye mwema.
No, si play victim. First of all, wacha niseme mi sikuchukui Boscan. Mimi sina chuki hata moja towards you. There is no reason Boscan sijawahi kuchukia. Yes, kuna ile tu tuna we go back and forth, lakini sina chuki na unajuanga mimi sina chuki na watu, sawa. Second thing, Chebo, bwana ya Chebo na mimi na Chebo nimemjua since 2015. Si mtu nimejua jana. Nimewajua mi kwa Chebo nimelala more than once. Najua hadi watoto wake, si kitu ati siwachi watu usijui. Nimewajua Seattle since I came to Seattle. Long, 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 long.
Jibu maswala, kujuana sio tabu.
2015. Haya, sawa.
Adui atoki mbali.
That thing. When tulienda klabu. Tulikuwa tumeenda na mabeshti zetu. Guess what? Nilifika klabu nikapatana na huyo bwana ya Chebo. Sawa. Before niende klabu nilikuwa live na akina Menace. Na hapo ndio kuna kitu umesema uongo. Nikiwa hold on, hold on, hold on, Bosan.
Ongea, ongea.
Before niende club nilikuwa live na akina na akina Menace. Nikawaambia niko kwa Uber, tuko na mabeshte yangu, akanipigia Menace akanipigia akaniambia tupige shot. Nikamwambia nikifika klabu nikiitisha nitakupigia tu pige shot. When I went to the club tukaingia hivi, nikiwa hapo nikaona bwana ya Chebo. Tukaanza kupiga story, ni beshte yangu, tukaanza kupiga story. Menace akanipigia akaniambia kuja live tupige shot. Nikaingia live kwa live ya Menace. Nikiwa live ya Menace, nauliza Menace hapa saa hii. Nikiwa live tukapiga shot. Nikamwambia kwani uko na nani? Nikamwambia hey, by the way hata niko na bwana ya Chebo. Akaonekana kwa kamera.
Sio akaonekana, wewe ndio uliflip kamera kumanyoko hii.
And that's how siku flip, nilikuwa nimeweka simu hivi.
Mtu hayuko TikTok unamleta TikTok wa nini kumanyoko hii?
Siku flip, simuulize hadi watu walisiulize Menace.
Chukua mic. Mama Mache, mniletee bangi kidogo.
Boscan tulia, wacha mambo tulia.
Twende nalo.
Tulikuwa hapo, bwana ya Chebo alikuwa hapo, hadi tukacheza chess, tukapiga shot ya tequila, hadi nikaambia Menace, hata niko hapa na bwana ya Chebo. Hadi hapo ndio
Uliflip, nilikuwa kwa hiyo live msenge wewe. Nilikuwa kwa hiyo live, uliflip kamera.
siku flip, alikuwa hapo, hata aliniambia ati, alafu akaniambia okay sawa, sasa wacha hold, siku flip.
Guys, si mlikuwepo. Uliflip. Uliflip, uliza watu tulikuwa na mimi nilikuwa.
Bro, nilikuwa nimeweka simu chini hivi.
Uliflip Steve Nice mkundu, uliflip kamera.
Bro, mimi nakwambia unaweza nitusi. Nilikuwa nimeweka,
Nilikuwa hapo, ni kwa sababu unataka kuniwasha moto.
I swear to God, wacha ni Menace akuja na hiyo live yake.
Ya hapa.
Wacha download, wacha Menace download your live.
Wanakusingizia hapa. I swear to God in the name of God. Steve, ulikuwa umekula moli. Ulilewa.
Molly ni nini? I don't even know why huku hata hatuna Molly, so I don't know why Molly.
Si unakula si madawa ambao unatumiaga. Ulikuwa umelewa.
Ah, hiyo that's okay. Hiyo ni accusation yako, so siwezi.
Sasa mbona uliflip na unakatana? Nilikuwepo hapo. Na watu wanakuambia hapa lakini uelewi.
Bro, aya, hebu tuulize Menace, wacha nipigie na hii simu yangu ingine.
Hapa hausiki.
Will flip where?
Una usi mwingine Menace kwa huu mchezo. Steve Nice na hapana, uliflip kamera, usimwingize Menace kwa huu mambo na focus na wewe, usimpigie simu hapa.
Cause ilikuwa live yake, si ilikuwa live yake atasema.
Tuzungumze mimi na wewe.
Kwa nini na sie tulikuwa kwa live yake?
Uliflip kamera, endelea.
Sawa. Hiyo ni yako. Mimi unaweza sema niliflip kamera, si kuflip. Nilikuwa nimeweka simu chini hivi.
Watu ndo hao hapa.
Akakuja kwa kamera.
Watu ni mashahidi. Endelea.
Sawa. Haya. Guess what, tukiwa hapo hivyo wakaniambia, tulikuwa tunapiga tu story, tuna catch up because sijamuona for a couple years. Tukienda ku catch up akaniambia, "Oh, unajua mimi nawaonanga tu huko kwa mtandao wa TikTok." Akaniambia, bro, first of all kitu umesema ya uongo. Hakuna recording, kulikuwa na recording. I don't even have a recording about what. So stop lying about people about that.
Guys, mnasikia nilichokuwa nasema sasa?
No, ndio na mimi nitakwambia ukweli, ndio nakwambia.
Endelea, continue. Continue, endelea.
So kwa nini unasema recording gani? Stop lying.
Uliongelea kuhusu mimi. Mimi ni jambazi sijulikani.
Okay, na no, umesema yes, tuliongea story zako, yes.
Tulia. Ndio, unaniongelea nini Steve?
Okay, na kwa no, yes, but hold on, Boscan.
Kwa nini nakutomba? Unaniongelea kwa nini nakufira Steve? Wewe unaniongelea na mimi sikujui.
Hold Boscan. Wacha na usiongee na matusi.
Why unaniongelea? It is guys.
Tusikize venye tulikuwa tunaongea sasa, hautaki kusikiza.
Hapana, wait, wait. Stori zangu zinahusu nini mume wa Chebo na mimi naongea naye 24/7.
Hautaki kusikiza Boscan. You are not you don't you are not you don't you are
Wait, susubiri. Susubiri.
Okay, pia wewe nisikize.
Stori zangu za nini Steve Nice na mimi siwezi kukuongelea na sikujui.
Okay, si usikize basi. How am I gonna tell you when you are talking over me? Si unisikize nikueleze basi why we were talking about you. Sawa, please give me just a minute. Tulikuwa tunaongea, sawa, tulikuwa tuna catch up. Akasema, "Hey, we Steve, mimi nawaonanga huko kwa mtandao." Nikamwambia, "Ah, unajua sisi watu wa TikTok." Akaniambia, "Hey, mimi sijui venye nyinyi mnakuanga huko, hata I don't understand how mna hizo madrama zenyu za TikTok." Nikamwambia hizo ni vitu tu za TikTok. Akaniambia, "Mimi wacha tu nikae Facebook." Nikamwambia hapo hata siku anajua ati yeye anajua ati anajua stori za TikTok. Akasema, I swear to God, akasema ati so mi nikasema hata unajua hata bibi yako tulikuja kuonana TikTok, hapo ndio tulianza kuongea tena. Akaniambia, "Oh, namjua ni ule best ya majirani." Sawa. Nikasema, "Oh yeah, na ni best ya majirani." Boscan, mimi I'll tell you and I'll tell you the truth. Yes, nikamwambia yeye anakuanga huko hivyo ni best ya majirani sana. Na huyo I'll tell you the truth and si usikize sasa the truth.
Ulimwambia mpaka nitu maliza basi, maliza haraka haraka nikupe reality.
The truth is nilimwambia yes, nikamwambia na wewe unaonanga stories zinaendanga mtandao? Ndio nilimuuliza, unaonanga stories zinaenda mtandao? Akaniambia, ah, mimi hata sienda, hata sijuangi nini inaendelea huko. Yes, niite mnafiki, but I will say this, I will say this. Yes, nilimwambia unaonanga vitu zinaendelea huko mtandao? Akaniambia mi hata sijui stories zinaendelea huko mtandao. Nikamwambia maybe sometime you need to come see what goes on kwa mtandao. That's what I told him. Na hiyo sikwambia ati cause mi nakuchukia Boscan. I don't hate you.
Hapana, hujamaliza. Naambia umemaliza nikuambie, nikupe reality.
I don't hate you. Boscan, I don't hate you, but let me tell you, this is somebody I know.
Hapana, Steve Nice ulimwambia bwana Chebo, sikiliza.
I know for a long, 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 long time.
Hiyo family guys, hata sauti yako it sounds like uko guilty already.
Okay, wacha nifanye hivi, nampigia simu.
You know what happened exactly.
Wacha nimpigie.
Steve Nice, ulisema mimi ni jambazi, sijulikani napoishi.
Hiyo ni uongo. Aya, wacha nimpigie aseme nilisema.
Subiri basi niongee, subiri kwanza.
Okay. Aya, nipandisha na hii simu ingine nimpigie saa hii, nimpigie huyo bwana Achebo aseme nilisema wapi hapo.
Umpigie wa nini? Ushaongea cha kuongea, umpigie wa nini baba wenyewe hapa?
Ah ah, hold on. Wacha nimpigie simu aseme nilisema.
Nisikilize mimi guys. Kwanza anaenda club, anafika club, anakutana na bwana wenyewe huko. Huyo jamaa anaongea naye 24/7. He is good man. Hapo hapo hajaonekana kwa kamera, sio mtu wa TikTok. Steve Nice anachukua kamera, ana flip na kusema ndo huyo bwana Achebo TikTok. Baada ya hapo anamwambia, unajua mwanamke wako anatumia pesa vibaya sana, eti pesa zake zote anamaliza kwa huyu mwanaume jambazi asiyejulikana naishi wapi. Akaambiwa tunajua, yawezekana nyinyi hamjui, lakini sisi tunajua. Akasema unajua kwamba ako level 41, nataka kukupatia akaunti moja. Yani Steve Nice a create pseudo apate bwana Achebo aje TikTok kumfuatilia namna kunavyoenda. Tunaelewana jirani? Na akasema kwamba ametumia mamilioni, hata juzi tu atinipatia milioni mimi saa ngapi? Huu ni support sana and I'm very grateful. But kwa nini anizungumzie Steve Nice aanze kupiga stori zangu mimi? Vilikuwa vinahusiana nini kama sio chuki, wivu na roho mbaya? Adui hatoki mbali. Adui siku zote ni katika watu ambao walokuzunguka, ambao mnawaita kama marafiki kama hawa Steve Nice. Kwa nini aanze kunizungumzia from nowhere? Mko club, mmekuja kuenjoy, ghafla binvu umeingiza jina langu. Jina langu ya nini unaingiza hapo? Ikusaidie nini? Na leo hii yale mafumbo ambayo Steve Nice alikuwa anayatoa hapo kwa platformu yake, kwa watu ambao hamkuelewa, alikuwa anazungumzia Chebo na akisema kwamba ni muda si mrefu ata deactivate account yaende. Sasa Steve Nice hana habari, anajua labda Chebo anafanya vitu. Mi bwanake simjui, wala hata sizungumzi na yeye, hana akili, ajui duwanzi duwanzi. Steve Nice anakuja kusema kwa TikTok leo, kama mmepita FYP mtakuta huko. Anasema namna eti watu wameenda kuchukua mikopo waje wali, eti mikopo loan waje warushe lion hapa, which is ni uongo mtupu yani. Hamjasikia mahali anasema mpaka hivi karibuni kuna mtu atadeactivate account hamtomuona, chai yake ni moto, chai yake inakuja. Ni Chebo alikuwa anazungumzia. Steve Nice, shida yako ni gani? Shida yako ni gani wewe? Una shida gani malaa mzee, shoga mzee? Shida yako ni gani? Si kwamba tumechangia bibi mmoja nilikutombea bibi sawa. Si kwamba hata nilikutomba sababu sitombi mashoga. Shida yako ni gani kuniingiza kwenye mdomo wako? Mimi mna uwezo kunizungumzia, lakini mnapoingiza watu wangu ambao unisapoti, trust me, na kukujia vege vege nyege nyege na kukujia live live. Basi wakuvisha dera mara moja julikane. Una kazi ya kufuatilia mambo ya watu kucha kutwa. Umekuwa mnafiki, mnafi mkubwa, mwanaizamu toka pabaya, mkundu firimbi wahed. Kama Anabenta alishindwa, tunaelewana. Kama Anabenta ameshindwa kukuingiza mwiko kwa matako, basi inabidi nitafute Samira nisaidie hiyo kazi. Nafikiri wewe nyege zikikuuma, inabidi uingilie mambo ya watu. Umesikia Steve Nice? Cheza unapochezaga, nimekuvumilia sana. Na kama unataka vita yangu mimi na wewe, my friend, utaregret. Mimi ni mtu mbaya sana. Mimi ni mbaya, mimi sio mwema. Mimi sio mwema at all. Mimi ni mkanga sumu. Nikiamua kukupa sumu na kufu ukijiangalia. Senge lina makende wahead. Huyo ni vipi guys? Tuweke vitu kwa sense. Kulikuwa kuna maana gani Steve Nice kuanza kunizungumzia pale na kusema kwamba mpaka mwanaume anamwambia hiyo ilikuwa mambo ya baji ya nani ya live bro. Kulikuwa kuna haja gani Steve Nice kuingilia mambo yangu?
Na kusema kwamba eti Chebo ni gift peke yangu, huyo mwanaume unamjua, huyo jambazi hata hajulikani, ako TikTok over 5 years, hakuna mtu anajua anapoishi. Jamaa namwambia inawezekana nyinyi hamumjui, sisi tunamjua, lakini haamini. Na wewe Sheri, mnadate vipi shoga kama huyo ambaye hajitambui kumanina zake? Mwanaume ako all over kwenye mambo ambayo yapo na ambayo hayapo. Shida yako ni gani? Even last time ndivyo ulivyofanya. Yes, on my birthday ulikuja mnafiki hapa ukavaa baji yangu ukiwa na huyo gavana alikuwa anajiita governor, sijui anaitwa nani, Joy Joy. Baada ya hapo mkakaa chini ya maji mkazungumza tumkomeshe wewe na Winsi watatu, eti msije. Voice note ikanifikia. Voice note uliotuma unapojua wewe ikanifikia. Tunaulizana nini hapa? Niko zangu Zimbabwe na lima mahindi, uko zako nani Amerika, Ulaya huko, na sijui nitafika lini. Tunaulizana nini hapa? So hapa naweza nikaamini kwamba hata yale ambayo Geoffrey kutusi wewe ni reality, ni ukweli. Pande mwema, pande mnafiki. Mboro mavuzi hazifanyi kazi, mkundu wazi kama peshi. Cheza unapochezaga, hara unapoharaga. Steve Nice, shoga mzee. Tumeelewana? Cheza na mimi, usicheze na watu ambao hunisapoti. Ukiwajumlisha so ulijua pale sasa bwana wa wenyewe ataanza kukupa udaku. Ulete TikTok sasa, na ulishaanza already. Watu ambao tulikuwa kwa live yako tulikuwa tunakusikia. Tulikuwa tunakusikia. Eti na mnajua hii chai ni mwagi, anakula kidole. Mwanaume gani unakula kidole? Utafikiri unanywa nani? Umezoea kunyonya nyonya. Kanyonya rafumuli huko malaya mzee wewe, shoga mzee. Steve Nice, keba nayo. Keba. Na mbona unitaje? Mumeenda club kunywa pombe. Why jina langu include hapo? Why? Na mambo ya gift kwa club, muna nini? Kwani mnaniota usiku? Mnaniota nikiwadinya na sidinyi matako kumanina zako hii. Sasa nakujia na kukujia vizuri. Wewe si unajua kuingilia familia za watu. Kwa akili yako ulijua sasa unataka kuingilia familia ya huyu mwanadada ambaye ni Chebo na mume wake, waanze kupigana vita kwa sababu mambo ya dunia. Kumbe haujui before hata nianze kucheza nini namjulisha, mwambie shemeji yupo, hayupo. Mnisapoti bwana. Mnisapoti. Inawezekana nipo kwa internet haunijui, lakini wao wananijua. By the way. Na kama kuna mtu ambaye ananijua zaidi na huyo Chebo ananijua. By the way, huo ndio ukweli na mume wake. They know me mpaka nyumba ambayo naishi ndani. Wanajua mpaka ndani kwangu. Wanajua. I swear to God. Wananijua ndani. Familia yangu yote wanajua. Sasa Steve Nice, koma. Koma kabla sijatumana Arimisi 1000 kutoka Nairobi. Nilete punda 700 kutoka kwa Abundance. Zikutobo mkundu mpaka upasuke. Koma. Koma unapokomaga. Vita zangu haziishagi. Kama unataka hivi, siniko hapa. Wewe utadeactivate account. Mkundu wazi wahidi. Na wewe ana benta. Hana. Uzwere ni mtu wetu wa mlima, una akili kidogo kwa umbali. Siongee na huyu bwanako huyu. Siongee na huyu shoga mwenzako ambaye unaishi naye. Wewe sikutukani, wewe ni mtu poa, hujanikosea. Lakini ongea na hii takataka bwana. Please. Hana ongea na huyu mwanaume wako ambaye hajitambui bwana. Kwani tunapigania gift gani hapa? Si nyinyi mnajifanya wadosi hapa? Gift ndio shida hapa. Kazi kuniongelea usiku na mchana yani. Kukaa kimya sio ujinga. Sometimes nataka ni focus na mambo yangu kwa sababu unajua vita mnazopigana hapa it's all about coins. Steve, nisije nikakunyonga wewe haunijui kama ulivyosema unijui. Cheza unapochezaga na kusubiri unijibu. Mwanaizaa mtoka pabaya. Cheza.
Vita zangu hazichagui, sio wewe peke yako. Nakuja na kila kitu hapa, na ikibidi na kupandia ndege. Kupata visa sio shida zangu, kupata visa sio shida zangu. Inawezekana sipate visa mzungu, lakini nikapata ya moja kwa moja, nikakufuata hapo, nikakunyonga, nikunyonge, nihakikishe umemea kipara, hizo nywele zimemea kipara. Ala, takataka. Guys, usiniambie stop. Inauma bwana, mbona wananifatafata? Huyu ananiongelea hivi, huyu ananiongelea huku, huyu ananiongelea huku. Tunaulizana nini na hawa watu? Hizi coins jamani ni nini? Shida yenu ni nini? Tunaulizana nini hapa? Mpaka mnaamua kuniingiza kwenye chai ambazo hazipo. Sijui zinatoka wapi, zinarudi wapi, mnaniingiza tu humo humo ili mradi tu niongee. Fardosa Wahid. Hata nyinyi mkiweka kwa akili, ni kitu gani ambacho kimemfanya kwenda kunizungumzia? Tena ananizungumzia vibaya na chuki. Tunaulizana nini na huyu Kuma? Kuma Kihara ambaye alifumaniwa na mwanamke wake. Unafumaniwa na mwanamke wako ndani ya nyumba, ukitombwa, mwanaume unatombwa, unakung'utwa mti ndani ya nyumba. Akaamua kuchukua mtoto wake kwa sababu aligundua kwamba kama wewe baba yake umeharibikiwa, mkundu uko wazi, ukichelewa kidogo hata mtoto wako mkundu utakuwa wazi. Mwanamke akachukua kilichokuwa cha kwake, huyo akatoroka. Ulifumaniwa kwa bafu, ukipigwa jigi jigi jigi, mkundu na haram, mkundu bafu. Kuja uambie watu ukweli kilichofanya unaachana huyo mwanamke wako. Leo hii unajifanya eti wewe unapenda watoto ambao si wa kwako na wakoko mwenyewe ndio huyo hapo. Wewe usinipime bangi wewe. Usinijaribu hata kidogo. Majirani hata kama ingekuwa ni nyinyi. Tunaulizana nini na hao watu? Majirani hata kama ingekuwa wewe kumanyoko hii, wewe nani ananizumu? Oh. Tunaulizana nini? Tunaulizana nini? Tunaulizana nini? Nauliza. Ngoja nikasikie.
Namjua. Nilisema niko na bwana ya Chebo, kwani bwana ya Chebo ni ghost? Wewe ni mtu tunajua, mimi namjua. I've known this guy for years.
Inatuhusu nini? Inatuhusu nini?
Guys, I've probably known huyo bwana ya Chebo the longest before even TikTok.
Inatuhusu nini kujuana? Kujuana kwenu inatuhusu kitu gani malaya?
I've known him. Si mtu ati tujuani, hadi niko na namba yake. Hata hiyo siku, hata tulikuwa tunamwambia, hey, manzi hata sijakuona for a while.
Haituhusu.
Namwambia, hey, tunaanza kuongelea story ya mabeshte wetu. Hey, hao watu wote hiyo group yao tulikuwa ni mabeshte wangu.
Vadera kumanyoko hii. Taka taka.
Unaona? Si ati ni kitu ati tumekuwa ati
Unaona many point ambazo nimemwambia hanijibu, kinakaa kimya, kinazunguka, kiko very guilty kumanyoko hii.
I don't even know. Mimi nimemjua. But yes, wacha nikwambie. Yes, sasa wacha niwafungukie saa hii.
Ongea.
Sasa Bosskhan, wacha nikwambie ukweli saa hii ndio ujue sasa.
Ongea, ongea.
Ai. Nitakwambia sasa ukweli. Si ulikuwa unataka chai, sasa wacha nipatie.
Ongea. I'm here. Bring it on.
Let me give you a reason ya kunitusi sasa.
Bring it on.
Nikufungukie saa hii ndio ujue.
Bring it on.
Niaje Zidadi?
Poa sana, poa. Kumewaka moto, nimeamka hapa nasikia kuna moto kweli kweli.
Bring it on.
Kunaendaje?
Ah, sasa wacha nimpatie reason sasa ya kunitusi.
Leta. Leta.
Ai.
Leta.
Kuja niongee hii story.
Si niliwaambia?
Oh, lile story.
Sikuwa niongee hii story.
Leta.
Yes, Bosskhan unanizu.
Nile nile
Ninakwambia Bosskhan.
Leta, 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 leta.
Once you are done, hold on Zidadi. Bosskhan, ukimaliza kunitusi and when you want to actually sit down and talk like fucking grown up,
Okay.
Wewe usiniletee grown up unipeleke ambao kwenda kunizungumzia.
kuja tuongee. Sawa. Until then, nifungulia live ushout kunitusi, sijui uingize akina nana.
Mumejaa na wivu. Mumejaa wivu. Na nyinyi ndio mnajifanya magifta wakubwa hapa.
When you're done acting like a child and you actually want to have a conversation, then tuongee. Until then, nitusi na mamangu na watu whatever.
Nataka uongee, umesema kuna chai unataka kuleta. Si amesema ndo anataka kuzungumza sasa. Ndio mjue watu ni wanafiki hii TikTok, watu ni wabaya guys. Watu ni wabaya mashetani.
Hiyo yote kuja
Kakate mapumbu lokuwa nayo wakupe kipo chimanyoa, wewe sio mwanaume mwenzetu kumanyoko hii.
ukia, nitakwambia ukweli sasa ya huyo Chebo na huyo bwanake.
Ongea, ongea.
Sasa nitakwambia the things he told me.
Bring it on. Ehe.
Unajua hata ujui.
Leta.
Sasa nitazisema hapa hivi ndio ujue ukweli because you have zero idea what you're talking about.
Leta. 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 Leta.
Boscan, mi vitu zingine nilikuwa nimenyamazia hiyo story.
Leta, sulete.
I fucking kept quiet.
Bring it on.
Menace, unakumbuka tukienda nikakwambia tuko na bwana ya Chebo? At what point did I fucking flip the camera?
Anaanza kudragi watu wengine.
Nilikuwa tunapiga shot nimeweka hivi.
Uliflip camera.
Nikakwambia ah, hata tuko na bwana ya Chebo.
Sema.
Bwana ya Chebo akaonekana kwa cam. I never fucking flipped the phone hivi.
Uliflip camera.
Nilikuwa nimeiweka hivi.
Uliflip.
Alikuwa hapa.
Ilikuwa kwa live yangu na alikuja kwa kamera.
Alikuja kwa bro, nilikuwa nimeweka kamera hivi, ako hapa.
Hapana. Hapana, sikia huyu.
Yeah,
I don't even know if I'm watching it.
Huyu Menace pia anaingilia mambo huyu.
alisonga towards you. Yeah.
I never ati nilichukua kamera ati nikamzoom hivi.
Wana wivu.
Ati nilimurecord. Oscar, Oscar.
Uliflip camera.
Alafu nikuulize aje, aje nikuulize aje. So what is the problem, Steve?
Unatafuta views na jina
Steve,
Shida ni nini?
yangu hapa.
problem ni gani hapa?
Unaniongelea vibaya mimi na mko ba mnakunywa.
Na mimi problem ni gani hatujasikia vile juu inasikia upande wa pili
Sawa, hii ndio shida, wacha sasa
Kwa nini
kuna matusi.
tuambie shida ni nini.
uzizungumzie?
Alafu mwaka moto sana ni kwamba ni kama ambaye kwani ulifanya nini?
Andika usiandike, aliflip. Hiyo ndo maneno.
Sija tumeshinda live na nyinyi usiku baada mimi nimekutoka vita.
Leo ni Sunday, kimbi kimbi.
Tukakuja hata nilala hapo kwako. Kwani hii story mlikuwa mnasema kina Arwa kanyage kanyage ndio hii mlikuwa mnasema?
Amesema ana chai nataka kumwaga. Tunasubiri umwage.
Oh, juu tu kupembeleza kwa kuuliza aje ni nini?
Si unasikia?
Mimi hata nilikuwa nafikiri ni story za Auka.
Si unasikia?
No.
Oh, sisa huka hata mimi nilikuwa nafikiria ni za huka.
Si unasikia?
Eh, nilikuwa nafikiri za Auka mimi.
Si mnasikia? Story ilikuwepo, aliongea.
Sasa ni nini mumekasirikiana na BK? What is going on?
Maanake yeye pia amepanda juu kule pande ya pili, nimepigwa simu nikaambiwa amepanda juu kweli kweli. Steve anaambiwa kuja nyonye makende.
Mimi sitaki ujinga na watu wangu hapa.
Steve njoo ninyonye makende, nilimwambia njoo ninyonye. We?
Sasa unajua Boscan, anadhani ati na matusi, ati mimi naweza keep up na yeye na matusi.
Matusi ya kitoto, matusi ya kitoto. Ya kitoto.
Boscan,
Mujiunge wote, nitawajumlisha wale.
Ya kitoto.
Huyu ni mwenye njaa, huyu wa bridge wa njaa, huyu wa nini mimi?
sawa. Unaweza that does not make you like doesn't make you the most guy because unaweza tusiana na matusi.
Mimi nadili na wewe. Kwa nini uniongelee ukiwa baa? Why unanizungumzia?
Mimi sijui hizo matusi, yes.
Why you talk about me?
Lakini wacha nikwambie, at the end of the day hizo matusi unadhani unaona
Eti kanapigia na bente apande hapo alete views. Kumanina hii. Who cares? Tunataka ulete reality. Why unizungumzie namna mimi ni jambazi, mimi ni mwizi na wananipatia gift every single time? Why me no discussion kwa bar? Why?
uko nayo hapa hivi. What do you mean? Let me tell you sasa, nisema do you want unajua
Aya, aya, aya guys, wacheni Steve tupatie side yake.
Leta.
Steve, side yako iko okay, ndio inapigwa guys. Ukipanda hapo nyamaze.
wewe toka kwa hii simu yangu.
Watu ni wanafiki hii TikTok.
Kwa hii. Acha nikuambie sasa.
Funguka.
When I went tulienda klabu.
Niambie.
Tulikuwa na Menace kwa live, tulikuwa kwa live ya Menace.
Yes.
Alafu nikamwambia wacha niende kwa club kidogo. Akaniambia ukifika nipigie, kuja live yangu tupige shot.
Unafiki umemjaa mwanaume mzima.
Tukafika kwa club. Venye tu niliingia hivyo, the first person I didn't even expect to see, because mimi sienangi hizo sides za town, that it's in Tacoma. I don't go that side, mostly kwa club hizo sides.
Kwenda.
It was my first time in that club. As soon as I walked in the door hivi, guess nani niliona?
Kwenda.
Bwana ya Chebo. Hadi nikamwambia what the fuck, manze sijakuona for such a long time. Tukaanza kuongea, nikamuuliza hey, umekuaje? Like we ulipotelea wapi?
Why munizungumzie?
Nini nini nini? Alafu nikamwambia wacha tupige shot ya tequila.
Niwaweke mulione.
Nikaitisha shot za tequila. Menace akanipigia, nikampigia nikamwambia hey, ni aje tupige shot, nimefika. Akaniambia kuja kwa live yangu. Nikachukua tukiekewa shots, nikaingia kwa live ya Menace, nikafungua kamera. Nikaiekelea chini hivi hivi kwa unaona, sasa hii ndio meza hapa, nikaiweka hivi. Unaona, nimeiweka hivi. Nikachukua shot zetu. Bwana ya Chebo alikuwa kama amesimama hapa right next to me. Tukapiga shot, tukasema cheers. Nikapiga shot na akina Menace. Akaonekana kwa kamera. But mimi mwenyewe I said it and I said it and it's not like kwani bwana ya Chebo ni Mungu.
Wewe ndo ulimleta. Wewe ndo ulimleta. Wewe ndo ulimleta mjinga mkubwa.
Niliambia Menace hata tuko hapa na bwana ya Chebo. What the fuck is wrong with that? Kwani unadhani bwana ya Chebo ni Mungu?
Uliongea live. Why uliniongelea mimi?
It's somebody's fucking friend.
There is the problem ni mimi.
Nikasema, akasema huo ni bwana ya Chebo. Alionekana kwa kamera. Na that's why ulikuwa unasikia Waro jana alikuwa anasema Huyo ni bwana ya Chebo. Let me tell you sasa. Let me tell you where the truth is.
Bring it on.
Anajua na nani Zoom.
Leta.
Because Steve kwa sababu okay, nilikuwa nakuambia kitu.
Hold on. Wacha sasa nikwambie. Oscar, whatever you think you know, it's the opposite.
Leta. Leta.
Whatever sasa Chebo anafanyanga TikTok, bwanake ajui.
Anajua.
Have no idea.
Si niliwaambia? Na mimi bwanake nimetoka kuongea naye.
Bwanake ni mtu wa Facebook.
Mimi nimetoka kuongea na bwanake. Guys, umesikia sasa?
Hello?
Hakuna point. Sikia.
Yeah.
Sikia.
Mimi guys niko na opinion Menace.
Sikia.
Menace.
Eti hajui.
Menace, fungua microphone Menace.
Sikia huyu.
Steve, endelea kupiga simu. Menace, niko na opinion.
Uh-huh.
Niko na opinion moja.
Hold on.
Na kwa nini uumizwe na gifti za watu ambazo zinatolewa hapa? Guys, kama sio wivu, anazunguka. The point is me. Why unanizungumzia mimi? Guys, hiyo familia inanijua vizuri. By the way, na nikitaka unga wa ugali. Unga wa ugali. Wao ndo wananitumia, ndo wanakuambia wananijua mpaka kwangu. Kumanyoko hii.
Na yeye si amekukosea, ni mtu wa mtandao kumekukosea. We know Boscan doesn't know anything about Chebo.
No, Boscan amekuja amesema ati ameongea na huyo bwana ya Chebo.
Yes.
Amesema aje?
Yeah. No, sasa mimi Steve, mimi ni mzee kushinda.
Nimesema ndio. Nimesema.
Please, mute upigie bwana Chebo mwambie this is what is going on, please, lakini
Sikia huyu.
What do you want, bro?
usimdhalilishe kabla.
Sikia.
Kama ni Haji Menace,
No.
Kanajisema kenyewe.
just solve kitu kama watu wazima.
Yeah, usilete familia yake hapa.
Yeah, nakuuliza nauliza hivi Steve, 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 jimute kidogo Steve, chukua simu, just take a break, ni tuongee na Menace.
Wacha tu.
Ndo ujiulize eti yoyote ambayo mambo Chebo anafanya kwa platform bwanake ajui. Kwa hiyo ulikwenda kumjuza. Si mnaona, si mnapata point sasa? Si mnapata point? Si mnaelewa sasa hapo? Alichokuwa anamwambia kumbe hajui, bwanaume anajua kila kitu. Huyu jamaa ni mtu mbaya sana guys.
Niseme ukweli hapa.
Steve, Steve nakuuliza aje?
Leo ndio unaweza hata you will be ashamed, Boscan.
Aya, ngoja. Ngoja Steve,
Sema.
Let me tell you.
Ngojea, wacha
Sema.
Steve, Steve ngojea. Steve, Steve ngoja.
Ah, wewe tulia bro.
Steve ngojea, Steve,
ngojea kidogo.
Boscan, wacha nikwambie, if I was to come tell the truth, wewe
bro, bro.
Sema.
mwenyewe you be a fucking ashamed.
Tike
Si useme.
What the fuck, because you have no idea what you're talking about.
urira urira Steve, Steve atere.
Wewe unacheza wewe.
Terere.
Watu wako na depression.
Terere leta.
Wacha kunimute wewe ana.
Ongea.
Wacha kunimute guys. Steve, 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 Steve.
Unacheza Boscan. Mimi I will fucking be there for my guy.
Wacha kunimute guys.
Bring it on.
Ah, Muli, si wacha peane point yake kwanza utaongea jamani.
No, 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 no.
Ah, Muli Phillips pia wewe wacha mambo zako.
Rubbish. Ah,
Muli nataka Muli, si let him talk. Come on, guys, we are not here for any hatred. We just want to have the truth.
One man army. Mimi hamtocheza na akili yangu hapa, wajinga wakubwa.
It's as simple as that. Nini mnapiga kelele? Do we have to argue over everything jamani? You can speak without raising your voice. Kila mtu hapa ni mtu mkubwa. We are all grown men and women here.
Unataka kumlilia nani hapa?
Jesus fucking Christ of Nazareth. Damn. You all be having emotion.
Guys, ukitumia hata akili mpaka sasa hivi nilichokuambia yote ameshasema. Ukitumia akili nilichokisema na anachokisema ni vitu viko the same, but why sehemu ya bar kwenda kunizungumzia guys, na ananizungumzia vibaya, na ni mtu ambaye anakuja hapa tunacheka wote TikTok. Namna mimi ni jambazi, mimi ni mtu mbaya guys. Anda kumlilia nani huko? Alia kalilia mama yake kaburini kama hajafa. Mimi silete ujinga hapa bwana. Popote ugali unapotoka, mimi niko ngangari. Usicheze, cheza na mimi, usicheze na gifta wangu, nitakung'oa nyama ya shingo. Guys, can you imagine huyu jamaa angekuwa ni mtu wa kuropoka ropoka na hajui chochote kinachoendelea? Can you imagine? Bwana Chebo anamwambia I know everything, si majirani. Majirani namjua, si Mtanzania anatuchekesha siku zote. Najua kinacho kina. Hapana bro, mkataze asimgift yo jamaa, hakuna mtu anamgift yo jamaa isipokuwa mke wako. Really? Guys, chuki ya nini tunaulizana hapa? Usimgifti tena, unajua asigifti tena au kama vipi mwambie deactivate account. Na ndio maana leo mlivyokuwa mnasikia Steve Nice anawaambia hivi, kuna mtu anaenda kudeactivate account. Eti chai mtapata. Steve, cheza unapochezaga. Nitakufanyia operation moja kwa moja, nikuweke nywele kwa hicho kichwa, ninywe mavuzi ya pesh, niafanye wig, nikuviche kwa hicho kichwa. Ala,
No. We are all in this same platform with the same sentiment. Kama kuna kufunguka, it's time ya kufunguka, let him speak. We can't be tuko na hii sentimental of hypocrisy.
bring it on.
Atusiongee sijui zima live sijui nini. No. Tunaongea. We on the truth side, we are not on anybody's side. Tuko kwa time, tuko kwa Tuko kwa side ya ukweli.
But why anizungumzie?
Ukweli useme, let the truth ituue.
Why he talk about me?
Kwani ni kesho? Jesus fucking Christ.
Why?
Na Muli, wewe pia learn to listen.
What I have done?
Si kila saa uko na opinion juu uko na sauti ya kama ya mtu wa redio au utaacha watu wengine waongee.
Lakini mbona umedrop Muli?
Wewe na glasses zako za mawelding pia unyamaze ama ushikishe
Urudi. Lakini
Why aniongelee
mzuri
Big Daddy sikiza.
guys?
Nitakupeleka South Africa saa hizi. Wacha Shakahola.
Okay, usinipeleke pole, wacha nyamaza.
Watu si wa ajabu hii TikTok. Yaani jamaa alifanya fitina guys. Even last ilikuwa last was December on my birthday. Unajua kuna watu Steve Nice aliwapigia simu wasije kunisupport. Na baadaye guilt ikawauma. Wakanifuata wenyewe kaambia BK hatukuja. Steve Nice amekataa. Was last year December. Sasa wanajiuliza mbona ametuambia tuvae baji yako na baadaye anabadilika ghafla? Why? Kimerudi. Nikipige makofi.
Kama Steve kuna kitu ya kusema acha seme, hii ni platform yake. Si alipanda huko aongee na akashukishwa. Msikuje hapa kutumia hewa. We know deep the deep and vile hatutaki
Unajua
Ongea.
kelele.
I'm waiting you.
Biggie, let me tell you Biggie. Unajua, let me Boscan kazi ni matusi matusi matusi, anadhani ati sasa hiyo matusi is like everything.
Leta fact sasa.
That's how you kwa
Leta fact.
You solve problems.
Boscan how to solve a problem ni matusi.
Leta fact sasa.
Unaona? Like that's how he ati malaya mshoga sijui Boscan.
Ona. Ona. Ona huyu.
Hiyo ni mdomo tu, like they are just words.
Bring sujibu, mwambie ajibu fact ya kile
They don't mean shit. But the truth will
Exactly.
nilichomwambia.
remain. The truth is the truth and that's what hurt you. Na ndio
Bring it on.
Exactly.
nimekwambia Boscan, hao watu wanakataa niongee hapa. If you knew what's actually going on, wewe mwenyewe Boscan, you'll be ashamed.
Si useme.
I have never seen a man. Huyo mtu venye nilimuona, I have never seen somebody in a fucking alikuwa anakaa zombie. Venye alijua story what the fuck is going on.
Si unaona sasa?
Sasa hapa nitaongea cause umesema
Si unaona?
Tuongee.
let me tell you man, wacha
Si unasikia?
Tuongee.
nikwambie Biggie.
Tunaongea Boscan anapandisha.
Alienda kumwambia eti Chebwe alinipatia 1 million which is ni uongo. Eti jamaa lazima awe shocked. Sikia sasa, si mnasikia anajiongelea mwenyewe? Si mnasikia majirani? Si mnasikia? Udaku wa mama mpika chapati aka nani Steve Nice. Si mnasikia?
About maybe like five years. So tulikuwa tunakaa chat tunaongea story, hey, nani walienda wapi?
Ongea.
Hey, nani bado mko pale Puyallup nini? Akanipigia story akaniambia, hey, mi hata nimerudi kutoka Kenya, nimekuwa Kenya for the last 2 months.
Imagine Ayeko, I don't know.
Unaona? Alafu akaniambia, hey, mi nasikianga tu story yenyu mtandao.
Sikia.
I don't know how you guys keep up na story ya TikTok. I was like, oh.
Yeah.
Nikamwambia kwani wewe hujui story za TikTok? Akaniambia, ah, mi ni mtu wa Facebook. Nikamwambia, maybe sometime you need to come on TikTok, see what's going on on TikTok.
Sikia.
Yeah.
Nikamwambia this is how sasa hii chai, wacha sasa niseme.
Leta.
Nikamwambia
Before mwage chai, wacha tuambie kitu moja.
Sikia guys.
Guys, me and Steve we are the biggest celebrity wa Seattle and there's nothing somebody will do about it. Continue.
Malaya wakubwa. Si mnasikia sasa?
We are the biggest T right now.
Mlijua na wadanganya.
So nikamwambia, do you know what I said?
Si huyu hapo.
Kama hii ni chuki Boscan, nichukie na unitusi until the day you die.
Bring it on. Ongea sasa.
Sawa, nitusi 'cause kama hii ndio chuki.
Ongea.
Nikamwambia lakini kwani you guys kwani mliomoka?
Sikia.
Yeah.
Akaniambia what do you mean? Nikamwambia hey, mi mtu wako namuonanga TikTok.
Sikia.
Akaniambia yeye anajua anakuanga TikTok, ati kuna huyo beshte yake anaitwa Majirani. Nikasema ya Majirani.
Sikia. Sikia.
Nikasema na si chuki guys, si chuki. Mi sasa ni Boscan, I have the fucking same amount of money.
Una roho mbaya. Unaenda kumwambia nini?
Like why would I be fucking jealous about what?
Una roho mbaya kumanyoko hii. Sikia guys.
Sina chuki na wewe. Mimi pia mi am a gifter. Hold on, wacha nipandishe huyu mtu hapa hivi alafu niseme huyu. Nikamwambia you need to come and see what's happened on TikTok. Kwani nani?
Sikia.
Yeah.
Hebu
Hebu change boxes bana, tusome comments. Hebu change grid. Comment section pia wako kila mahali.
Si mnasikia?
They don't even know where they belong. Wako everywhere.
You have to come to see.
Aha, continue.
Alimwambia mcreatie sudo.
Tulisema kitu moja Steve. We no longer fight, we no longer hate, we just talk to understand each other.
Alimwambia ampatie sudo aje TikTok. Si mnasikia nilichowaambia?
Hapa juu.
mpandishe basi. Hata
Wacha nipandishe.
Muli siwache Steve aongee tafadhali.
Rudisha Arwa.
Hii story.
It's okay, ataongea, ataongea, ataongea.
Si
Okay,
Hawezi kucontrol.
mnasikia?
thank you. Hakuna mtu anakucontrol.
Haya, pandisha Arwa.
Wewe nawe kuwa na sauti kubwa does not mean you can uende mnyambo ya nini ya birika.
Ni ukweli.
Nakwambia mimi hata nyamaze, but usisikia
Ah, hiyo hii nani simwache
Si
Wacha tusikie story
story, lakini
bwana Kachebo
tu tafadhali.
waongee.
amenipigia guys.
sawa.
Thank you. Damn. Mule ule anataka tu vita.
Sawa, na hii si sawa, si chai.
Guys tapuru.
Nikamwambia maybe you need to come on TikTok uone what happens on TikTok, that way you know.
Sikia.
Let me tell you sasa, wacha nikwambie, ndio Bosskhan anasema ni chuki.
Sikia.
I do not think then I'm gonna say the truth.
Sikia. Sikia.
From watu wengi hata hivi you guys mmekuwa mkijiuliza. That's not whatever Chebo is doing, it's not normal. It's not see, it's see jealousy. It's not jealousy, Bosskhan.
It's jealous. It's not normal vipi?
That's not normal. Sasa wacha nikwambie, si wivu guys. Bwana ya Chebo hajui anything about what Chebo is doing on the fucking TikTok.
Anajua kila kitu. Guys, umesikia?
Nakwambia hajui. Nilimuuliza hata tulikuwa tunaongea, akaniambia unajua mimi na bibi yangu alifunguka akaniambia mimi na bibi yangu kuna kuanga yeye anaweza fanya vitu ako tu pesa anaweza tuko na wako na pesa, right?
Jealousy. Wivu. Sikia.
Ni pesa yao.
Sikia.
Anaweza enda atumie hii na yeye anaweza enda atumie hii.
Sikia.
Sawa. Hakuwa anajua Chebo anakuja na drop $5,000 in one day. Did not even know. The guy was looking like a ghost when he found out. Nilimwambia come see yourself.
Muongo. Ulimwambia nini? Ulimwambia nini?
Hajui Bosskhan, kama if you think mimi huyo ni best yangu nitamwambia ukweli.
Sasa nilichokisema cha uongo sasa guys, nilichokisema cha uongo hapa ambacho nimekisema hapa ni kipi? Si mnasikia? Mwana fitina, mwana Isaya huyu hapa. Si mnasikia? Si mnasikia?
Si chuki guys.
Ni chuki.
Huyo ni mtu mimi kama mimi. If something was happening I would want to know. Alijua, alikuja, anajua sasa. He has no idea.
Ona huyu.
Alikuwa hati ananiambia
He? Vipi? Ushaona mtu ameshtuka?
Thank you.
Ah, yeah.
Oh my God.
Talk about it.
Hey, thank you so much.
You know some things, Steve, I think sometimes we misinterpret having a normal.
God bless you. Lakini thank you so much. Lakini pesa ya mtu si ni pesa ya mtu. Kwani uingilie mpaka kwenye familia za watu? Chebo ana level gani ambayo Steve Nice hana? Kuna mtu anamuuliza yeye? Nilikuwa nawaambia mwanaume ana maneno mnasema mimi ni muongo. Lete atoke, mwache aongee. Si mnasikia anajiongelea? Guys, ya kusema tu hivyo. Alisema mimi ni jambazi sijulikani. Bwana Chebo akasema hapana. Majirani, mtu ambaye ananiona mpaka kwa video call ananiona. Mtu ambaye anajua mpaka nyumbani kwangu ndani na watoto wangu na familia yangu. By the way, hiyo familia ndio inanijua kuliko. Kulikuwa kuna haja gani? Kulikuwa kuna haja gani? Bila kuwadanganya. Na Steve Nice na alimrekodi huyo jamaa. Si ni chuki hii guys. Hii ni chuki. Ngoja tusikie.
Wengi wanalipa loans. Mbona watu wameenda jela wakiwa level 50 hapa US. Kama Steve alikuwa really friends with her and she call it out, we must.
my fucking Bosskhan, wacha nikwambie Biggie, do you know Bosskhan doesn't even does not even do you know Bosskhan doesn't care where that money come from? Yeah, hajali.
He doesn't. He doesn't.
Wewe inakuhusu nini?
Nobody cares.
Care.
No. Let's
Wewe jiweke kwa mwana Bosskhan, let me ask you.
Wewe inakuhusu nini?
Sema sasa ni wivu Bosskhan.
say it, say it, say it, say it like this.
What if was you
Say it like this.
Wewe
Steve,
Bosskhan, wewe tusema ni
inakuhusu nini?
Steve, Steve, sema hivi, sema hivi, sema hivi.
wewe, huyo ni bibi yako hata ujui anatupa $5,000.
Inamuhusu nini yeye?
There is nobody in the fucking US doesn't have.
Na kuna nobody has that money.
Wewe inakuhusu nini?
$1,000 a day. Kwani wanafanya kazi?
You are spending $5,000.
Musifanye nikatoboa siri nyingine. Anabenta najua uko hapa na Sudo unanisikiliza. Musifanye nikatoboka siri ikanitoka.
Dollars. Let me tell you, he did not know. Bosskhan, wacha nikwambie, you would not be okay kama ni bibi yako.
Sikia.
Bosskhan, kama ni bibi yako anatumia Steve Nice $5,000 a day na we ujui, alafu ukuje ujue. Wivu iko wapi hapo Bosskhan? You don't care. You don't care about these people. All you care is what they bring. And that's why we are different. Mimi ni this I felt
Steve Nice, nimerusha lion nyingi TikTok kuliko kumanyoko hii. Usinilinganishe na wewe na hiyo level 40. Steve Nice, nimerusha lion nyingi kwa hii TikTok kuliko. Usinilinganishe ati I don't care. I very care kizungu hicho. Nimerusha na kuzidi level kwa sababu nimerusha zaidi kukuliko. Na always guys, kitu ambacho kinaendelea hapa nitoboke tu initoke. Siku zote Steve Nice anapigia Chebo, anamvuruta aende kasapoti Anabenta by force.
By force asikae kwangu. Haya mambo yalianzia huko, nitaongea. Wait.
Mimi mwenyewe.
You don't even give a shit about ati bwanake hata ujui anafanya nini.
Make a year. So Steve, so okay Steve.
You have no idea what they do.
Hey,
Steve,
Haujui yule mama anaenda through something.
wallahi wa bilahi.
aya Steve.
Lakini wewe ni tu kuchukua kuchukua kuchukua. And you are the first one to call watu wa Kenya ati takers.
Okay, Steve, Boscan tulikuwa pandelea kwake ametuambia kwamba akiingia live na akigiftiwa wanakuwaga wameongea na bwana yake
Tunalingana level. Nimekuzidi.
Uongo.
Chebo na wanajuana.
Anajua.
Lies.
Sasa tueleze zaidi.
Ajui, hamujui. I can promise you hawajawahi ongea. Hawajawahi ongea.
Jua hiyo information Muli.
Si ufunguke.
Si ndio umeambiwa kule kwa Boscan hivyo?
Muli sikia.
Boscan atawaambia whatever you guys
Yes.
Huyu
want to hear.
Ongea.
Madoaji atawaambia whatever you want to hear.
Steve juzi tulikuwa naye Rafiki ikilaunchiwa,
Anaongea na bwana Chebo wapi?
Yes.
when Rafiki was being launched, Steve alikuwa na bwana ya Chebo and they had a one-on-one conversation. Umesikia hapa Steve akisema the husband was not aware what is going on on TikTok.
Sikia huyu.
These two people share a business together, Chebo and the husband.
Yes. Okay.
Wewe unajua vile government inapatiana hapa mabusiness. Unaona hizi mascam za sijui za Minnesota and wherever else.
Yeah. It has affected.
The husband may not know what is happening.
Yes.
Friend, as a Steve came out to be concerned, not wewe unajua kwani Steve anaweza kosa la 5,000 ama 10 akitaka na nini? But Muli tujue, Muli tunaishi US mina, hakuna mtu akona over $1,000 to spend on a daily or 2 3 days just like that.
Asilete maneno. Thank you ni.
No, utakuwa flag. One thing utakuwa flag.
Barikiwa sana.
Utakuwa flagged, exactly. Either Chebo anafanya fraud na bwana ajui ama she's into some business that the husband does not know.
Wacha nikwambie, do you know hata huyu Chebo, wacha nikwambie kwanza Chebo, wewe ni mnafiki sana wewe Chebo. Hii story zote unajua kwa nini? Let me tell you why Boscan amewaka moto.
Ehe.
Bwana
Na rekodi.
100% bwanake alienda akamconfront about this story.
Eh. Ehe.
Sasa hapo ndio aliambiwa na hata hakuambiwa, hajaambiwa kitu.
Ulimfuata kumwambia nini Steve?
Hapo Chebo aliconfrontiwa na bwanake about, hey, what the fuck is going on on TikTok?
Yanakuhusu mambo gani? Ehe.
Guess what?
Ehe.
Chebo a few months ago, sasa kwanza wewe Chebo mnafiki sana. Few months ago Chebo alinipigia simu.
Munafiki ni wewe. Mnafiki ni wewe.
Mnakumbuka before I think alikuwa level about 37 hapo hivyo.
Kumbe ni level inauma.
Alinipigia simu akilia akasema, manze mimi sijui hao watu wananitusi, sijui nikika cause na gifting tu nini nini.
Eh. Eh.
Alikuwa na hadi aka disconnect. Kuna siku ali disconnect for one week. Si ndio?
Eh.
Mnakumbuka?
Sikia huyu.
Ali disconnect for one week.
Chebo kula lion.
Akaniambia, mi sijui nifanye nini, ati unajua they are not thankful, akiongelea huyu Boscan, not thankful, sijui nini nini nini, wananitumia.
Chukua, chukua. Kula lion. Ah ah. Chebo hawezi niongelea mimi.
Nikamwambia Chebo, you don't have to give anybody.
Hawezi niongelea mimi.
Keep at your own comfort, don't feel the pressure.
Chebo hawezi niongelea mimi, nakataa.
Na ukiona imekushindia sana, disconnect huyu Chebo.
Unigombanishi. Chebo hawezi niongelea mimi kumanyoko hii.
Do you know Boscan, kama mnakumbuka, I think it was a couple months ago, alikuja akanifungulia live akasema, wewe unaenda kuingia ati unaongelesha magifta wangu.
Kwenda. Eh, sikia huyu. Eh. Eh.
Chebo mwenyewe ni yeye alikuja akaniambia Boscan anamtumia vibaya. Nikamwambia you don't have to gift them.
Chebo hawezi sema, usinigombanishe na yeye.
Alafu akanigeuka akaenda akaambia Boscan ati Steve alikuwa ananiambia nisikugift.
Hainihusu, haja naambia na sitaki kujua. As long as alinisapoti nashukuru Mungu. Hata niongelee vipi huko nje hainihusu. Hiyo information ipeleka kwa mkundu wako na Geoffrey Alikudinya. Malaya.
Kusikia wivu ya nini? Tumia ni pesa zako, but when you are doing it, at least let your fucking poor husband know that you are fucking spending all your money.
Sikia huyu.
Huyu jamaa aliniambia tunateseka. Ai.
Inakuhusu nini?
Hey.
Tunateseka na nani?
Steve, the reason tulikuwa tunakuambia uache ni kwa sababu ya and we are very sorry kwa sababu tulikuwa tunafikiria huyu bwana Chebo ni best yako na pengine hajui hizi story.
So facts ziko wapi hapa? Guys,
So sasa ndo
Anajua, si
si
tulikuwa
alijua, na pretty sure hata
munaona?
yeah.
anazai anajua what's going on.
Yeah.
Lakini Steve, si umesema tuna have a conversation na msitu drop, msini drop.
Yes.
Nataka niseme si ni pesa ya Chebo sasa inakusumbulia nini? Na Steve, wacha nimalize.
Atakuja kwa Monster kesho, atakuja kwa Monster kesho.
Wewe Steve, wewe uko level 40.
Usiwe na wasiwasi Roach.
Urafumuli ni nini?
Hakuna mtu amekuquestion venye una spend pesa yako.
Who asked?
The same
Yes.
No, sikuwa, I get that.
way, si wachane tu mtu atumie pesa yake vile anataka, Steve.
Hukupanda pale ukasema asitukanwe wewe.
Exactly.
You are
Hukupanda pale ukasema asitukanwe.
Rafumuli ni nini? Ni nini rafumuli?
Yeah. Chebo si mwenye makosa, si ni Boscan ni mwenye makosa ndo anamcharaza Steve. Chebo anaingilia hapo.
Hajatukana Chebo.
Ona, Steve, umejuana na Chebo for like 10 years, more than 10 years,
Atakuja kwa Monster pia.
Na ndio nakwambia Rose, Mimi sikuwa na sawa.
so is the husband. Usilete issues TikTok yao, unaelewa?
Ni nani ameleta hiyo story?
Hao ni mabest yako in real life.
Mimi niliacha hiyo story, sikuleta hiyo story.
Usilete issues zao TikTok. Those are your real friends.
Nani? Si ni Boscan amekuja nazo? Nani amekuja nazo?
Wewe ndio umezileta.
Si ni wao?
Nimejuaje mimi kama sio
No,
Usifanye mtandao
umezileta kwa live yako?
Roach, listen, Roach, listen. Kitu moja ujuagi Roach,
inakosanisha ubeste yenu. Yeah.
Wewe.
Boscan communicates with his
Yeah.
We, kwani mnataka kuharibu match manze majamaa?
gifters. Unaona? Roach ana communicate, he has said it once or twice or three or four times.
Eh.
He communicates with his gifter. So probably vile Chebo ali approach bwana ya vile Steve talked to the husband, husband akaconfront Chebo, Chebo akakuja akaambia nani?
Ah, eh.
Akaambia Boscan, wewe uelewi where the root of the matter is coming from.
Sio kweli. Na why na why Steve Nice apate pilipili sio kula ya kuwashia nini?
Steve akakuja hapa kufungua live. Hii story
Na why Steve Nice mbona taja alivyonitaja mbazi jamani? Mbona ongei wakiwa ba? Eti sijulikani mimi si Al-Qaeda, majina ya ajabu. Na hapo hapo at the same time anachukua huyu Chebo anamvuruta ile akasapoti anabenta by force. Si Steve Nice. Na Big Daddy wewe unaongea kitu gani wewe? Ah, ngoja ngoja nivute bangi. Wivu tawamaliza.
Wewe wamesota.
Ni
Hujasikia Omote
Umote
hawaelewi
akisema unajaribu
unaibia ex mama yao, shukisha mkuni chini ukatap sino shela.
Mnataka kuharibu match vibaya, ni kama ndio wameanza.
Sio ulibia mama yao 200,000 kwanza ndo kakula kona. Huyo mote pia ni mwizi.
Shukisha hawa watu kwa sababu gani?
Huyu pia aliibiana hapa kakula kona.
Wanakuonesha
Sio mote pia aliibiana hapa official match akaenda exile.
Wewe ulinyang'anywa microwave na kitanda.
Na ukaita Sialo kama analilia kwa corridor, motherfucking wewe.
Wewe masikini usiongee mbele za watu.
Shukisha mkono wako huko chini. That's
Na wewe usiongee kwa sababu haikuhusu. Uliponyang'anywa microwave ambayo imejaa mavi, kitanda kimejaa mikojo ya wanawake tofauti na wanaume ambao waeleweki, hakuna alikuuliza. So hii story haikuhusu. Nashangaa mmeganga kwa pamoja, utafikiri na wahusu. Ni kitu gani kinamtuma Steve Nice kuingilia familia wenyewe, na sio familia peke yake, ananiingiza mimi humo ndani na kuniongelea mabaya? Ni kitu gani?
friends. Sasa ndo ikabidi Steve, mkasema Steve, wacheni Steve ajieleze. Actually nimepigiwa simu na mtu wa very very close to Steve, akaniambia wacha Steve aongee. Ndio unaona nyinyi mmenyamaza. At
thank you, Muli. Muli,
Nitawakanyaga.
first nilikuwa naambia nani?
sometimes listen, we need to understand one thing.
Nilikuwa naambia Steve anyamaze.
Muli, sikiza. Kitu moja nachukia hii TikTok, tukisema ukweli, like if you raise an issue that is alarming, you become an enemy of the people.
Yeah.
Issue iko wapi hapa?
Everybody wants to ride with the sentiment of wivu, chuki, sijui nini.
Ukweli uko wapi?
By the way, mi story nimesikia from way back. Like we've been talking about it, but we don't want, I didn't want to get involved because mimi sitaka kuja hapa mwanze kunicharaza mseme ati yo sijui niko na ukimwi, sijui oh, mara sina rent, sijui and all that stuff.
Sikio.
This issue has been talked about. Muli, you know nobody has money like that in the US unless you're doing scamming.
Ever.
Na ulijua
Inawahusu nini? Mtu awe na pesa siwe na pesa, kinachokuhusu kitu gani? Unajua mimi hapo ndo tunajiuliza sasa. Mnazungumzia kuhusu mtu awe na pesa sio na pesa. We pambana na microwave ambayo imejaa mavi, pambana hiyo tu, hiyo ndo unajua. Wewe sitaki kujumlisha humu. Nashangaa una mdomo sana kwa hii story. Hii story mwache Steve Nice nijibizane naye kwa sababu yeye ndo alinizungumzia mimi. Nitawakanyaga wote full mzuka.
wewe ni mwizi pia wewe.
Mi ni mwizi hatari sugu, mwizi sugu,
Yani ngoja kwambie, yani comment guys, Biggie,
Na unatumikia mavideo na pia uliachwa kwa barabara Omoti.
Biggie, Biggie, Biggie.
mwizi sugu.
Si comment section wabaya wameterrorize Roach mpaka akashuka mwenyewe. What? Guy, what?
Mnajua hii TikTok ni sisi, we are the TikTok and TikTok is us.
Lakini Big Daddy unajua karibu Big Daddy karibu niseme hapo kwa Omote, lakini kaimagine naweza nikanyaga
What?
Hebu gusa Daisy, siku hizi hatuogopi, siku hizi unasema vile iko.
nikasema ah, ni kweli huyo Omote aliiba mpaka wa leo hata
Daisy guza,
Daisy ongea, Daisy funguka.
unajua nikwambie Big Daddy.
usiogope.
Guys, kusema tu ukweli, tuseme tu ukweli, msema kweli mpenzi wa Mungu. Ni kitu gani kinampeleka Steve Nice kumfata bwana Achebo kwa club na kumwonyeshana? Guys, hawezi kuniharibia kitu, nothing. Alichokipanga Mungu ndo hicho hicho. But wivu ni wa nini? Wivu ni wa nini kama sio chuki? Nilikuwa naongea mwanzoni hapa, mnaambia mwache Steve Nice aongee, but alivyozungumza ameongea yale yote ambayo nilitaka ongee, ambayo mimi nishaongea already, but hakutaka kunigusia namna amenitusi huko. Huyu jamaa ni jambazi, huyu jamaa ni muuaji mkubwa. Nimeua nani mimi kwa hii TikTok? Ujambazi wangu tangu lini nikamshikia mtu panga hapa? Labda nianze na yeye. Hii ni vita kubwa sana guys. Adui hatoki mbali. Adui ni yule ambao unakula naye unacheka naye, huyo ndo adui yako. Mbona yeye haulizwi alivyokutwa ameinamisha mkundu, Hapo kwa BAFTA, si BAFTA hiyo, ameonyesha mkundu mwanaume akimpiga mavitusi. Mwanamke wake anarudi kutoka kuchukua mtoto shule, anakuta mume wake ameinamishwa. Mbona azungumzia hayo, anakuja kuzungumzia wenyewe, na yeye ndo anda kuuliza eti ngoja nikutengenezee sudo uingie TikTok uone namna kunavyoenda.
Yes, Chebo anaweza whatever she however she choose to use the money, it's her own. Sawa.
Sasa, if it's her own, yanakuhusu nini?
That was not the point. The point is, Boscan, wewe you don't give a fuck about where that money come from, si ndio? You don't care.
Sikia huyu.
But if the table was turned, where ni bibi yako anapatia mwanaume mwingine pesa na wewe hata
Sikia huyu. Sikia huyu. Sikia huyu. Wewe inakuhusu nini? Wewe inakuhusu nini? Ndo najiuliza hapo, kwa sababu ukisema I don't care, mimi nimerusha lions nyingi kuliko Steve Nice. Guys, nataka muelewe.
Inatumika. Ananiambia pia si tunateseka. How can we be how?
Muongo.
So wacha kusema ati unajifanya ati nini, 'cause to you it doesn't matter.
Steve,
Sikia huyu.
To you it doesn't matter, like
Steve, the reason Steve,
Anabeta
hold on, Queen
mimi ndo
siongee na huyu.
please.
nimecall Steve, mimi ndo nime.